Ombaomba maskini anatia huruma. Da, aisee. Sina hata cha kukupa, ila subiri kidogo nifanye kitu, sawa?
Target sio wewe. Target ni mke wa bro. Hajui kama tuko kwa mtego hapa.
Sina cha kukupa zaidi ya hichi kikombe ninachokupa kikusaidie, ukakitumia huko mbele unapoenda, sawa?
Sawa, lakini na siku 5 sijala. Sijala. Asante.
Asante nawe pia.
Asante.
Sawa.
Asante. Asante.
Maskini. Ni kaka mzuri hivyo unakuwa ombaomba. Shida nini?
Ni shida tu dada yangu. Mimi sio kwamba nimekubali kuwa ombaomba, ila shida zangu ndo zinanifanya niwe ombaomba.
Maskini na ulivyokuwa handsome.
Sawa.
Mimi najua una shida ila tu una shida ya hela.
Na shida ya hela. Hela ndo kikwazo sana kwangu.
Najua. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi naingia ndani mo namwibia mume wangu hela, natoroka mimi na wewe tunaenda mbali.
Unamuibia mume wako hela.
Naenda kumwibia. Sasa yule kijana mzuri kama hawezi kuniua.
Sasa akikushika satakuwa. Hela ni ngumu, ukimwibia mtu anakuua.
Hawezi kuniua.
Haya.
Wewe handsome kama wewe sio kuombaomba hivyo.
Miensa mwe.
Sana.
Haya. Target ni wewe mwenyewe. Natakiwa unikubalie ili target ya bro itimie. Itimie. Utakuwa umenitoa kwenye matatizo makubwa sana.
Sasa uone kwamba ni
Sasa wewe jifikirie, nilikuwa nikikaa getini kwa mtu, yani kwa mwezi naweza nikakusanya hadi 8,000. Sasa hizo 8,000 sehemu niliyopanga baba mwenye nyumba, yani ni mkorofi.
8,000?
8,000, 15,000. Sasa mwenye nyumba hanionea hata huruma, mimi naombaomba, ananidai kodi. Hanionea huruma, mimi naombaomba, ananidai kodi. Sasa nikasema sasa mwenye nyumba kwa sababu ananidai kodi, nitakuwa nakaa kila geti la tajiri. Akitoka tu kwenye geti ananipa nini hii. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi ulivyosema, kaka mzuri, nikupe hela, tutoroke. We nimejisikia raha.
Sasa hivi kukaa kule getini uone kwamba unateseka pale, wakati hela zipo tu na hazina kazi.
Sasa nimetoka kijijini mimi. Kwa hiyo cha msingi hapa, we tuende unakonipeleka, kama tunaanza maisha upya, sawa. Au sio?
Wewe twende ukale raha.
Hebu ni chumu. Kweli kinanipenda.
Twende nikakupe raha.
Kanipe raha. Kuna raha nyingine zaidi ya hela wewe. Hela ndio kila kitu. Hela ndio kila kitu.
Yaani mke wangu mimi anichiti? Ah, yaani siamini kabisa. Mimi naamini kwamba yale maneno ya watu mitano nasema yaani mke wangu mimi sana anavyonipenda, ninavyojua. Ah, wewe. Kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ah, kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Hela ndio kila kitu, kwa sababu ukiangalia Adamu na Eva walikuwa hawatumii hela, wakatumia tunda. Baada ya tunda kuisha tu wakatumia hela. Kwa hiyo tunda na hela ni vitu viwili sambamba, sawa?
Ndio maana nakwambia.
Kwa hiyo wewe utamu unaotaka kunipa ambao naona ni mtamu kabisa ni hela.
Si hela mimi nakupa maisha mbele kwa mbele huko.
Hela ndio kila kitu. Umenielewa? Umenitorosha.
Hilo. Umenitoroza bana, nimekushukuru sana. Eva. Unashangaa nini?
Mume wangu.
Nyana yake amwelekagi.
Kwani mnafahamiana?
Tunafahamiana kwa taarifa yako, mimi sio kilema. Nimekaa getini tu kwa malengo.
Ha.
Mke wangu, nimekuamini, Nimekuamini, yani nimekupenda, nimekupa moyo wangu wote, lakini ukutaka kunionyesha mapenzi yako. Nimekuamini mwenzio, nimekupa moyo, umeona?
Lakini wewe hujanielewa. Huyu hapa mgeni kaja pale
Tulia mgeni nini? Mimi sio kilema kama unavyofikiria. Ili dili sasa, ngoja nikwambie ukweli, si ndivyo? Ili dili nimecheza na bro hapa. Na kwa nini mchongo huu ameutumia kupitia mimi? Kwa sababu mimi ulikuwa unijui kama mimi rafiki yake huyo hapa, sawa? Kwa hiyo mimi nimeishi mjini kwa michongo. Sijui unanielewa? Huyu ni mume wako, ulishindwaje kumwamini? Ndio.
Asa getini pale ulifuata nini?
Tulia kwanza, mimi naongea mambo ya hela, sawa? Kausha bado.
Hebu pisha mume wangu.
Wewe tulia, wewe.
Tena tulia, umesikia?
Sasa mimi nimefanya nini?
Wewe ulilazimishwa kuolewa na huyu?
Hajafusiwa.
Nakuuliza, ulilazimishwa kuolewa na huyu?
Sijalazimishwa, lakini wewe bwana ulifuata nini pale getini?
Ulilazimishwa kumuoa huyu?
Hamna, yani fresh, tumeelewana kama kawaida, nyumbani ametoa ng'ombe, mbuzi, umeona?
Ndio.
Asa getini pale ulifuata nini?
Tulia kwanza, mimi naongea mambo ya hela, sawa? Kausha bado.
Hebu pisha mume wangu.
Wewe tulia, wewe.
Tena tulia, umesikia? Tumetoa ng'ombe watano, mbuzi watatu, haikutosha tumetoa tena na hela mwanangu. Yaani nauma kishenzi hapo wewe.
Sasa mume wangu namsikiliza huyu.
Achana mimi. Wewe sikia, umeelewa?
Mimi hata
Mimi nakupa talaka yako, ushaelewa? Nakupa talaka hizi.
sasa kwa nini achana na mimi nimefanya kosa?
Tulia.
Sasa mume
Talaka tatu. Ushaelewa? Ngoja kwanza nisikilize kwanza, umeelewa? Unajua nimeongea kistaarabu na mimi mpumbavu, ushaelewa? Nakupa talaka tatu na ikiwezekana nakupa talaka nne.
wangu namsikiliza huyu.
Achana mimi.
Sasa wewe
Tulia kwanza, wewe tulia kwanza, mimi nipe hela yangu ndo yanayofuata ya tajiri. Kazi yako nishamaliza, nishajifanya kilema na mwanamke mwenyewe ambaye ndo ulikusudia kumpima akili yake na muonekano wake kwamba anakupenda au hakupendi, nishamaliza, si ndivyo?
Ndio. Hapo
mume wangu achana
Umeniahidi.
ushamaliza,
Tulia kwanza, wewe subiri, mimi naongea biashara hapa, biashara yake nishamaliza.
naye mume wangu.
Kwa hiyo hela yangu vipi?
hela yako mimi nitakupa, umeelewa? Hela yako ipo nyumbani, mimi nitakupa mazingira kule kule. Ushaelewa?
Poa, mimi jioni nakuibukia.
Baridi tu haina shida.
Tumalizana mume wangu.
Wewe umesikia? Ngoja kwanza, achana mimi. Niache, niache. Mimi niache bwana mzuri, niache.
Sasa mimi mume wangu.
Sasa mimi nikusamee nini? Ngoja sasa, ngoja. Anataka nikusamee nini sasa?
Sikiza, wewe hujamuelewa yule pale ndo nisikilize basi mimi.
Sijamuelewa nini? Ngoja, nisikize na mimi nisikize mimi umeelewa. Mimi si ndo nilikuwa mume wako, ila sasa ushaelewa. Yule pale jamaa mimi nimemtuma mimi, ushaelewa. Kwanza ushanitia deni, mimi nadaiwa hapa nilipo.
Lakini mume wangu nisikilize kwanza.
Ananidai sijampa hela yake unajua. Tena mimi bwana, mimi nikusikize nini leo?
Nisikilize basi mume wangu.
Mimi nikusikize nini?
Nisikilize, usi unajua nakupenda.
Najua lakini niache bwana.
Nisikilize basi, usinifanyie hivyo.
Ngoja, kwa hiyo kifano na kizuri si ndio hivyo?
Sio vizuri lakini nisamee basi.
Kumbe. Mwenzangu samee.
Shetani tu alinipitia. No.
Mke wewe umenikera ujue wewe.
Bana, yule alikuja tu kutuharibia. Ameona tunaishi vizuri mle ndani, kaamua kuja kutuharibia.
Nakija umenikera ujue umeniboa.
Mimi najua nimekosea ndio, lakini naomba unisamehe.
Bwana mimi niache bwana.
Nisamehe bwana mume wangu. Sasa nikiondoka yule mtoto pale ndani atabaki na nani? Kwa sababu mimi sitaweza kuondoka na mtoto.
Nani Fatuma?
Atabaki na nani? Alafu wewe ushazoea ukiamka asubuhi unakuta chai tayari, maji ya kuoga, nani atakuwekea?
Usiniumize bwana, unaweza kuwa. Basi wewe nyumbani nikafikirie basi.